Si tunarukia biz kama solution ya kutusolvia. Unaona, kila kitu tunapiga kwa hii life lazima ikuwe imepigiwa hesabu. Na hiyo ndio story na nataka sana watu wajue.
Oi, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti unaowakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale wanafanya vizuri jana, wale wanajituma kesho wako mahali, au sio bwana? Mimi ni Tumike Mzeya, director wangu ni Jemo na Cedric. Big up sana kwako ambao unatusupport mazee. Wewe ambao una make sure unatupa comment, unatucorrect, tunasoma kila kitu na Mungu asaidie sana. Na pia kwako wewe ambao unatutaja mahali ambapo hatuko, unaona, wewe ambao unakuwa ambassador wetu, yani tunashukuru sana. Wewe pia ambao una buy merchandise zetu, tuko na best yetu ambaye amejitolea na ana sponsor kugift our fans na merchandise. God awazidishie sana, au sio bwana? Leo nimekaa na huyu jamaa hapa, mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa tena.
Si washaona tu, washaona tu.
Mambo ya dunia, mambo madogo.
Hii si madogo.
Walai.
Mheshimiwa, hebu jiintroduce.
Mambo vipi? Mukolwe Edwine hapa, ama ukipenda mpambanaji. Nimekuwa kwa hii safari na ndugu yangu sana. Leo tunaona tusemezane kidogo. Nashukuru.
Unajua the last time episode ya kwanza mimi na wewe ulikuwa umevaa kama mchezaji.
Yes. Yeah. Nilikuwa mchezaji. Si nilikuwa nimevaa kama mchezaji, nilikuwa mchezaji.
So hii ya leo wewe si mchezaji.
Mimi si mchezaji.
Asante.
Hiyo safari, hiyo gari nilishuka, nilifika stage yangu nikashuka, nikapanda gari ingine.
What transpired, Mukolwe?
What transpired ni nilishiba.
Ulishiba na pesa, frustration, ulishiba na nini?
Nilishiba, Nilishiba na unprofessionalism. Mimi ni msee mwenye maisha yangu yote nimekuwa professional serious. Mi sinanga mambo mingi, mi ni mtu straight. So ikikuwa build up, build up, build up ya unprofessionalism, nakata. Na najua mi ni msee mwenye venye unanijua mpambanaji. Mi ni mtu mwenye na adjust, na adapt, na find solutions. Na sahi na find ya watu solutions in a level that sikuwa imagine naweza sort watu hii design. So I'm grateful, I'm happy, now I'm at a good place.
Hebu kwa mfans wetu wenye ambao wanaona hii show kwa leo, hebu wape journey yako, ulikuwa timu zenye umechezea mpaka ya mwisho ukaretire.
Mi nimekuwa mchezaji Kenyan Premier League for 10 years. Nilianza safari yangu 2016 kwa the mighty FC Leopards. Kwa hivyo mafans wa Gor Mahia, poleni. Poleni, Ingwe ya Matere mpaka mwisho. Hapo ndo nilianzia safari. Nikaenda Wazito on loan third year kwa at Leopards. Alafu nikaumia. So after nikaumia nikakuwa recalled after my surgery. Nakumbuka ile surgery yangu yenye nilikwambia nilijisort. After hiyo nikarudi FC. Contract yangu ikaisha, nikaenda Wazito, nikarudi tena Wazito. After Wazito nilikuwa namaliza story ya Kampo. So nikachukua, kulikuwa na ka break fulani hapo. So hiyo break nilikuwa nachezea Kangemi. Kangemi United team yenye sasa nilianza nayo kabisa kabisa nikiwa high school.
Timu yako ya area.
So nikawapigia kama 3 months nikiwa nafanya attachment. After hiyo nikacheza Nairobi Stima. After Nairobi Stima nikaenda Bidco, City Stars, nikaenda shamba la Shimanyula na nikaamua Kawere. Yes.
Mukolwe, umefika 30 years.
Z. Bado mi ni pioneer Gen Z. So niko 29 na turn 30 next year.
But unajua ni mtu wangu sana.
Walai. Safari imekuwa refu.
Na si refu umeacha mapema bwana.
Safari ndefu, miaka 10 ndugu yangu umecommit. Unajua hizo ni zile 10,000 hours huwa wanaambia watu. Mimi nishakula.
I say kuna my brother Vincent Opio. Pia anasomea upadri. Na vile alijua anapiga na wewe story, amesema Wewe alikujua ukiwa bado uko chuo before dunia ikujua, ukiwa Kakamega High School, ambao hii mwaka umefika final ya national na anasema your year ndio ilikuwa the prime year,
Yes. Yeah, ilikuwa na squad ingine serious.
the best. Edwine Mukolwe post.
Edwin Mukolwe, Timothy Ojwang Jagol. Tuko wawili.
Oh, mko wawili.
Una chita Mamba.
Ehe. Ehe.
Left foot hatari hivi we ndugu yangu.
Ehe.
Tuko na anaitwaje kina Haron Nyaha, Joseph Okumu, kulikuwa na Vitali Sakumu, kuna Apollo Otieno ako KCB sai, kuna Steven Etiang.
Aaron Nyaha. Apollo. Ehe. Tena mlikuwa, by the way mlikuwa na Etiang.
Etiang, Yes.
Ako KCB. Ehe.
Nimetaja Marcelo kweli?
Ujata,
Nakosaje jo bana? Marauding left back.
Marauding left back. Eric Ouma.
Eric Ouma, tukakuwa na Benson Mtinda. Kuna Mtinda pia mwenye amekuwa Tanzania, amekuja inaitwaje? Amekuwa KCB pia.
Oh, ehe, captain.
Captain.
Ameenda Mathare.
Sijui sasa sijui ameenda wapi.
I think amesign Mathare, ametoka TZ amesign Mathare. Ehe.
Alfred Wekesa striker tulikuwa.
Ehe.
So tulikuwa na Piston Mtamba, Alphonse Ndonye,
Ehe. Mlikuwa na Mazembe pia, mlikuwa naye, alikuwa nyuma yenu.
Mazembe, lakini kalikuwa ka form 1.
Alikuwa kalikuwa nyuma yenu.
Katoto kanatusumbua hapo.
Mbaya
Unajua Kakamega ndio ukuwe form 1 na unacheza school team inamaanisha wewe ni mubaya.
sana sana sana.
So yeye pia alikuwa hapo. So ilikuwa na squad ingine very serious na ikakuwa poa, tukashinda championships. So hata Vinu nasema akikukumbusha, hiyo ni team yenye au wasee ni wasee wenye tulikuwa kama kafamilia. Ilikuwa team poa sana.
Nice, nice.
Yes.
So kwa sababu tumepiga story, naweza taka tu kujua what transpired wewe kuamua ku hang boots, ku hang gloves. Nini ulifikiaje hapo?
Unajua kwa hii life ya mchezaji kwanza ni short. Sisi hapa Kenya tutapiga kama Cristiano. Cristiano anapiga hadi 40. Unajua yeye Cristiano unajua analipwa 940 bob per second. So inamaanisha yeye anaweza sustain hiyo level for a long period of time. Lakini sasa hapa kwetu standards zetu bado hazijakuwa fiti. Na after retirement, let's say umeretire ukiwa 40. We have more than 40 more years, 40 plus. Mungu akikuzidishia ufike hadi 100, uko na 60 years. So kutoka 40 hadi 100, hiyo ni 60 years. Pesa yenye wachezaji wanalipwa hapa Kenya, unaweza fanyia kitu yenye itakusort hiyo miaka ingine yote kweli? So nikaona hii safari ni kama kwangu hai make sense. Yeah. Unprofessionalism. Mtu anaamka tu na anasema, ah, we hii contract yako, contract ni karatasi, we ishia. Nimekuwa na wachezaji wenye mtu ameambiwa tu we ishia, we ishia. Na mtu ako na contract. So unaona vitu kama hizo zikitokea, alafu mimi sasa mimi ni msee mwenye sikosangi tizi, sina noma za indiscipline. Performance yangu imekuwa consistent through the years.
Yeah.
Nikigrow, kila nikipata more playing opportunities na perform better na perform better. But sasa unprofessionalism, pesa ya mchezaji inachelewa. Utalipwaje mshahara ya July, August date 23? Unaona venye hizo, eh? Alafu lazima ni kama kenye tu tulikuwa tunaongea, lazima ni kama unaomba pesa yako na ball ni investment ingine serious juu unatumika daily daily, ni kama job, unaona. Ni hard sana, watu wachache ndio huwa wanaweza kuingia kwa shughuli ingine. So nikaona hizi na hazi change vitu zenye mi nilikuwa nazusha kuhusu kwa mtandao. Nakumbuka mimi ni mtu mwenye I'm very vocal about vitu zifanyike right.
Yeah.
So nikiona hizi vitu zenye nazusha ndio vitu kina Arrigo Sacchi alikuwa anazusha akiwa mchezaji.
20 years ago, unaona hakuna change, hakuna growth, ama the growth is very small. Tunapiga steps mbili, tunarudi nyuma tano, tuanze tena, unaona? So nikaona inaendelea kuwa consistent na nimekuwa kwa industry for 10 years na ni kama kuna ka ceiling fulani yenye haukubaliwi kuvuka. Wanasema mtu ndio anpoa labda atoke nje, and I'm like, huko nje kwenye tunataka kuenda kuna wachezaji wa hizo nchi, unaona?
Yeah, sure.
So na si tu improve tu systems zetu hapa na wachezaji watakuwa poa. So hiyo safari nikaona nimalizie hapo, na nikiwa Malemba, nimekaa hivi kwa hiyo room yangu hivi, nilikuwa na kabike, nimekaa tu hivi, nikapigia mama nikamwambia nakam wife.
Wife.
Yes, nikwambia mimi watu wangu wawili wa important, Mgaldem na chairman.
La boy.
So nikapigia Mgaldem nikamwambia nakam. Natuma vitu na bike, natuma vitu na basi zitanitangulia, alafu mimi nitakam. Sasa nikwambia nilikuwa na kabike ndogo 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 mpaka Nairobi.
Ulichukua bike kutoka Kakamega, Malemba, ulikuwa unaishi Malemba.
Amalemba. Nikatoka Amalemba 4 am. Safari safari, nikapiga siku 3 kwa barabara. Jua inakam, mvua inakam, lakini najua hii safari nataka by the time nafika Kinoo. Unaona ile Kinoo pale unafikanga kuna ka kitu fulani katikati hivi. Nikajua by the time nafika hapo ndakaa najua next decision ya life yangu ni gani. Nikafika mtaani kama nimesema kaweri.
Yaani wewe kuchukua bike ilikuwa ndio una medi ukikuja.
Na meditate. Yani hiyo nimejiita meeting. Nilijiita meeting ya Omwabani.
Edwin Mukolwe na Omwabani wamekaa meeting.
Mukolwe hapo chairman, Edwin secretary. Omwabani hapo ni board member. Najiita meeting, najiongelesha tu poa poa, najiongelesha. Juu hiyo trip nilikuwa nime term like I can do hard things. So nilikuwa nikipiga hiyo trip, nilikuwa najiambiaga naweza fanya hard things juu kuacha ball is a very hard decision.
Okay.
One of the hardest decisions I've ever made in my life, in my young life. Yeah, but so it needed quite a bit of time, quite a bit of thinking, nikiwa tu peke yangu.
Yeah.
So by the time nilikuwa nafika Kasarani, mimi ni msee wa Kasarani. By the time nilikuwa naishi Kasarani.
Unaishi Kasarani.
By the time nilikuwa nafika Kasarani nilikuwa najua I'm done. Sichezi.
3,
3 days. Ka 72 hour fulani meeting.
unataka kusema ulikuwa 3 days in the wilderness.
Unaweza ita hivyo. Nilikuwa najipanga venye nita escape from Sobibor. Umeona hiyo movie?
The escape from Sobibor.
So nilikuwa na meditate na meditate, nimejiita meeting siku 3 proper.
Siku 3 na bike tu pole pole.
Na bike tu pole pole.
So ukifika paligize na kupatia, unatafuta place una rest
Timboroa ndo nililala siku ya kwanza, siku ya pili nikalala Naivasha.
mali ya day ya kwanza.
Bike ilianza tena mambo yake. Lakini hiyo siku ya pili nilikuwa nifike mtaani. So nikadoze Naivasha, siku ya mwisho nikamalizia.
Oh.
Nilikuwa nafika mtaani kitu saa 7 mchana.
Okay, siku ya tatu. Okay.
Yes. So ni decision yenye nilifanya, na niko happy about where I am.
We.
Kasafari.
Toto alikufanyia nini?
Toto hakunifanyia kitu enye sijafanyiwa na timu zingine.
Okay.
Enye wachezaji wengine hawajafanyiwa na timu zingine. It's just that tumezinormalize mpaka tunajua kwamba Toto ni mtu aina hii. Unaona, tunazipiganga tu kama story, but in real sense those decisions that they make as the machairman zina affect individual players.
Na manini? Yeah.
Yes, na hatukukorofishana juu nakwambia mimi tena mimi si mtu mbishi, mimi si hatukukorofishana, but niliona tu hii ni safari siwezi. Yeah. Mimi ni mpambanaji lakini something must break a man.
Eh?
Yes, but niko poa.
That's a very strong decision you made.
God ameni bless. Uzuri mi ni msee mwenye nimekuwa raised na environment ya church, niko na wase supportive mkando yangu, so nime transition to an even better field. Niko na a greater capacity to help people, and my sole purpose hata saa hii ni kusaidia wachezaji. Nataka sana wachezaji wasimalize ball, wasipige career zao za 10 years, wasipige career za 15 years alafu hawana kitu.
Ngoja before turudi hapo. Kwa hii ndio uamuzi hii kuamua. Did you consult anyone?
Niliconsult Edwin, nikaconsult Mukolwe na Umwabani.
No, consult Muhammad.
Umwabani ndo alikuwa na final say.
Eh?
So mi hivyo ndo hivyo.
Evil. You, myself and I.
Yes, decisions zangu zote za life najifanyianga kwa sababu ni story yangu na write. I'm writing my story. So
No one's approval needed.
sihitaji approval ya God alitupe freedom. Na ndio kwa maana alipe kila mtu akili yake. So mi niko na wasee wenye katika hizo time nilikuwa na share nao experiences zangu. Kuna Saruni, senior goalkeeper. Nilikuwa nampigia pigia nikiwa hapo wa Malemba, nikimwambia jo venye vitu zinakuwa, alafu ananiambia jo bana hizi ni vitu zenye zinakuanga, so we pambana nini nini. Juu unaona venye nimekwambia tumezinormalize. Kuna beshte yangu tena anaitwa Bobo. Sijui kama unajua Kochare Bobo sasa.
Coach. Amekaa hapa.
Hey, yeye ndo aliniingiza kwa ball. Yeye na Ndimo.
Oh, Coach Bobo.
Hao ndo waliniingiza kwa ball. Ndimo na Bobo. Bobo ni Philip Odhiambo. So ye hao ndio, so ye Bobo pia nilimpigia kumwambia hapa. So ye hata sasa ndo alishtuka zaidi. Juu alikuwa anajua nakaa mjini tutafute mchoro ingine. So mi nakuja hivi mjini, alafu anapigana na, alafu sasa mi nakuwaga na social media presence. Juu nimekuwa anapatana na post yangu huko ati Mukolwe hangs his boots. Yeye pia ananipigia ananiuliza, mzee rada? Pia nikamwambia, hiyo ndio safari.
Pia Bobo pia did something similar like you. 'Cause pia yeye haku nini, yeye pia aliamua tutosha, but sahii nafurahi because he's giving back. Na yeye ni among watu technical bench yenye imepandisha team inaitwa Kibera Boys, Kibera Soccer Boys NSL. Amekuwa ni a good goalkeeper trainer.
Yes, he's a very good goalkeeper trainer. Akona foundation poa juu wale ni watu walikuwa na Faruk pale JMJ. So wako na football knowledge, football understanding. So hiyo giving back hajaanza ati after. Juu sisi alitucoach kama yeye anacheza.
Okay.
Unaona? Mimi alikuwa ananitrainisha yeye akicheza ball. So ile yenye ametrain asubuhi, jioni anatupata, anatukamata.
Oh. Ni yeye na wewe.
Sisi mimi kina jagol fulani anaitwa Wakasala.
Oh. Wakasala best yangu. Pia Wakasala tumepiga naye story hapa.
Jamaa mpoa pia.
Pia yeye alikuwa, kwa nini nauliza hivyo? Unajua watu wote, Bobo amekuwa Kakamega Homeboyz. Wakasala amekuwa Kakamega Homeboyz. Wewe umekuwa Kakamega Homeboyz.
Watu
Hey, Faruk pia amekuwa Kakamega Homeboyz. Hiyo crop yenu Matasi pia ni Ungem.
Matasi pia. Kwani Mluya mgani asimamie ngame? Hiyo ni stage yetu bwana. Matasi pia ni waunge. Yeye pia amekuwa. So unaona ni ile yenye unaenda place yenye ni kulingana na mimi huko nilisoma Kachi 4 years. So hiyo ndo ilinipatia hiyo sentimental capacity ya kuenda huko.
Juu huko ni home kwako.
Ni home. Madhangu ako huko.
By the way, home ni huko pia.
Huko ndio home. Yeah, so I was closer home.
Ya.
So
Sasa napenda kwa sababu through the penye umevaa pia nashukuru Mungu.
nashukuru Mungu anasaidia sana.
Nashukuru Mungu at least kidogo mambo inaenda bana.
Mambo si mbaya.
Mambo si mbaya mzee.
Na tuna push ikuwe better zaidi.
Unajua maplayer wengi wanavaa hivyo wakati wa awards na magala night nini nini. Hiyo ndio siku maplayer utapata wamepiga hivi.
Oh yes, oh yes.
Niambie uko wapi sasa, umeamuaje?
Mimi niko na nasaidia watu niko ICA, nafanya kazi na ICA.
Insurance Company of East Africa. Na ninasaidia watu kupanga future yao hapa mbele. Juu unapata mchezaji ama freelancer ama businessman ama coach, hatuna retirement age yenye tutafika alafu tupewe pension. Unaona, watu wenye wako kwa ofisi atapiga miaka yake akianza akiwa 30, atapiga miaka yake 30 afike 60 apewe ka pension fulani. But sasa sisi tuna kama mchezaji alianza akiwa 20, akifika hapo 35 washaanza kumuita senior, washaanza kumuita captain. Sasa inamaanisha safari yako jo bana, wanakuonesha
Mlango wako ndio ile.
kuna kijana mwingine amekaa mwishi. So unapata by the time wachezaji huwa wana acha ball at 35, Kenya majority ni ya 35, watu wanafika 40 ni wachache kama kina Ham, na wape kongole sana, but 35 mambo yako ya ball inaanza kuwa
Senior.
we ni senior, ni aje senior, ni aje senior. Wakikusalimia hivyo season 3 na wanakuuliza na umai consider kuwa technical bench, unataka kuwa TM? Si hata sitaji watu wa Gor Mahia. But ni ukweli, kuna age fulani ukifika in Kenya, unaanza kutransition to the next step.
Kweli.
But sasa mimi sasa from place yenye niko napatia wachezaji solutions ya unaona kama umecheza ball for 10 years, inamaanisha umekuwa na 120 opportunities za kumake do. Umepata salary for 120 months, si ndio? So kwa hii 120 months labda umekuwa uki earn 200,000.
Pena weka kuwa mreli. Kenya 200,000 kwa Kenya Premier League.
Kuna mtu anapata so mbili.
Twende kwa ule wa chini.
Average. Seme average mtu anapata kachwani, si ndio?
Average.
Kachwani, kwa kachwani ukiweka 5,000 kila month for 120 months, hiyo ni 600,000. Unapata?
Director, nisaidie kupiga hesabu tafadhali.
Piga hesabu.
Nisaidie kupiga hesabu hapo.
Kwa sababu 5 months, acha tuende pole pole. 5 months, 5,000 bob for 12 months, hiyo ni 60,000. Si ndio? Director, tuko sawa hapo kwa maths? Alafu 60,000 ukiifanya for 10 years, hiyo ni 600,000.
Oh, 600, yeah, 600,000, yeah.
Unaona?
Yeah.
So inamaanisha by the time mchezaji anaenda kumaliza, ako na savings za 600,000. But sasa kampuni yetu ni an investment company pia. Kuna shares Kararina Tea Estate, Unga Limited, Knight Frank. So unapata katika hii pesa ambayo mtu amecontribute from their salary each and every month, after 10 years unapata imeongezeka. So last year watu walipata 10% kwa their yearly savings. 2024 watu walipata 12%. Unaona, so ime fluctuate between 8% and 13% for the last 5 years. But unapata by the time mchezaji anamaliza career yake, 600,000 yake, pesa yenye inakuja kwa account ina depend pia na age. The earlier people start the better, but hata mtu akianza akiwa 30, si unaona tunasema ako na 5 years. Kuna plan ya hiyo 5 years yenye inaweza kuja msoto. So unapata by the time unamaliza, unasema una hang boots, unataka hata labda kuwa coach. Kuwa coach, tena utaenda uanze tena. Hata kama ulikuwa mchezaji mdeadly aje, huwezi pewa tena timu kubwa. Utakuja uanze huku chini ma division nini nini, ulipie ma certificate nini nini. So hiyo plan inasaidia, hii pesa unapatiwa mara moja, alafu ina sort hizo vitu, inakusort labda kama wewe ni mtu wa biz, ama labda wewe kama wewe ni mtu wa farming. Unajua biashara utakuja na 800,000 mara moja. Hiyo ni biashara yenye unaweza maintain hata 6 months kama bado haijashika. But sasa majority of wachezaji ambao wakimaliza ball, mtu anaingia wadhi kuhema, investment ya 20,000, 30,000 haikui sustainable ku keep up na lifestyle tumekuwa as wachezaji. Na hatujasema ati lifestyle yetu ni mbaya, ni lifestyle tu basic. Unataka tu kulipa school fees, Ulipata mtoi ukiwa 25. By the time uko 45 ndio mtoi ako second year campus. Na mchezaji ashaacha ball, anaanza kuwa entry level kwa coaching. Unaona do inakuwa ndogo. So tukikuwa na hii plan yenye imefanyika for more than 60 years, ni kampuni yenye imekuwa for more than 60 years, inakam inasaidia mchezaji kukuwa na place ya kuland even as akitafuta opportunities zingine. So hiyo ndio shughuli nafanya sahi na feel poa sana kukuwa part of changing the script for Kenyan footballers. Wachezaji wakimaliza bola hawafai kuchapa. Wanafaa wa upgrade. Juu sasa hiyo tumesema na mtu anaweka tao 5, mtu anaweka tao 10 for example, by the time 10 years inafika atakuwa ameweka 1.2 million. Naona hiyo ni do yenye mtu akifikiria saa hii kwa hiyo ukubwa ataona hey, 1 point, hii mita nitaishika lini? But ukijenga pole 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 na a trusted partner, unapata hiyo safari inakuwa rahisi. Sio ndio shughuli napiga saa hii na ndio inanifanya niko na furaha yenye niko nayo saa hii.
Unasema ni una enjoy.
Mimi na enjoy sana.
Hapo kuna professionalism.
Hey, ona venye nimevaa. Tuanzie hapo. So juu ni story za do zinahitaji seriousness fulani. Ni contract, ni agreement, ni a legally binding agreement. Yenye mtu nazungumza na yeye haingii kwa agreement na Mukolwe, anaingia agreement na kampuni yenye iko na asset base ya 190 billion. Yeah, an excess of 190 billion. Unaona? So hiyo ndio kampuni yenye unaitrust na investment yako na future yako. Unaona, kampuni yenyewe pia iko regulated. Unajua siku hizi kuna shughuli mingi zenye mtu anaamka tu kama ameamsha kitu. Alafu venye tu imeamka hivyo na haraka ndio after 2 years imeenda chini. So inaenda na investment za watu, but sisi ni kampuni yenye iko regulated. So uko na guarantee kwamba do yako utapata. Na kumekuwa na success stories. Kuna wase wengi wengi sana wenye imewa bless, imewasaidia, imewasolvia watu wenye wako na watoi. Unataka mtoi wako by the time anafika secondary school, hiyo ni senior secondary, hautaji kufikiria mambo ya school fees maisha yako yote. Unaanza hiyo safari saa hii. Mtoi ako 0, mtoi ako 3, tunaanza kupiga hesabu haya, by the time afike senior secondary ni how long. Unaanza hiyo safari na hiyo income kidogo. Kama kijana wangu jo, by the time anafika seko, asitasumbukana ndugu yangu.
Sha sort.
Nisha sort. Nina sort.
Oh, sahi si nasema by that time utakuwa usha.
By hiyo time nitakuwa napewa do yenye iko enough kumpeleka through senior secondary. Akiingia kampo napewa do enough ya kumpeleka through campus yenye nimeamua nataka nimpeleke, for example sai. So ni safari yenye na encourage wachezaji wengi, na encourage every young people, si wachezaji pekee. Juu saizi unajua pia kuna freelancer. Freelancer hata ako na retirement age kweli, lakini kuna time itafika na ataanza kufeel ni kama Butere inamuita.
Ah,
Butere inamuita. Hiyo Butere ikianza kukuita na hauna kitu, hiyo transition inakuanga ngumu.
Inakuwa noma.
Yes. Safari yenye niko nayo sai.
Hii safari hii akili umeipata after umeretire ama ni akili umekuwa nayo?
Ni akili ya do nimekuwa nayo from as early as I can remember. Mi nimekuwa msee mwenye napenda kuunderstand systems za do zinafanyikaje. Na huwa niko interested sana kusikia hawa tu, unajua wanasemaga matajiri ni 1%. Na huwa niko interested sana kusikia hawa ma 1% wanafikanga aje. Lakini ni unaona kama Trump. Trump alifika hivi amefika of age, buda yake akampatia $1 million kama we enda utafute biz. Alimpea kama loan. So unaona mtu amekupatia hiyo do, so mimi nikipatia hivyo Amil hiyo do by the time anafika age fulani, nikimpatia hata 1 million inamaanisha anaweza ingia kwa job enye Inamsuit. Hatakuwa mahali juu anahitaji, atakuwa mahali juu ana feel ni kama purpose yake iko hapo. So mi kama mzazi sahii napiga hesabu ya by the time mtoto wangu anahitaji kwenda trials Sweden na nahitaji 200,000 sai sai, nikuwe na mahali hiyo 200,000 inaweza toka mara moja, juu nikikuwa hiyo time ati sasa ndio nataka kuitoa kwa shughuli zangu zingine, inaweza dent program zingine. But sahii nimekuwa nikiekaeka nikiekaeka, by the time anafika hapo anahitaji kwenda hii shule, imesota, amehitaji kwenda trials hapa, imesota. Na kuna wachezaji wenye kuna wachezaji nawajua wenye hivyo ndo wamekuwa wakienda trials, tunawaimba hapa, lakini mzazi wake mahali. Kuna mchezaji Kenyan Premier League saa hii, salary yake yote kwa team hakuwa anagusa juu bado anaishi na wazazi. Hiyo do ilikuwa inawekwa mahali, lakini akihitaji tu kwenda trial tunasikia, "Ah, mjamaa alienda, mjamaa alienda." So do, akili ya do ni information yenye iko hapa nje, lakini lazima upate the right people ndio wakupe the right information, juu kuna misinformation mob about do hapa nje, na hiyo ndio mi na try sana ku change kwa akili ya watu, juu si wachezaji pekee, watu wengi sana hawaelewi mambo jinsi ya do. Watu wanajua kutengeneza do, lakini hawajui venye kufanya hii do iwatengenezee do ingine. Na matajiri hapa nje wenye wachache nimeona kwa mtandao, wachache nimesikia hapa, yani ako na job, alafu hii job inampatia opportunity ya kufungua job ingine, kufungua job ingine, alafu by the end of it all unaweza kaa tu hivi chini na shughuli zako zinakuingizia do kwa account. Na hiyo ndio akili watu wanapiga nayo hapa nje. So ukipata the right people inakuwa safari yenye si complicated sana. Yes. Au pambanaji Mukolwe yet again, na inaitwaje? Umesubscribe by the way kwanza. Hapa ni story safi za ball, story safi leo nime story ya do. So yeah, subscribe na mambo ikuwe vulai maridadi.
Niambie education level yako imekuwa iko.
Mimi education level, highest level niko na bachelor's degree in international business administration. Nilifanya ile, unakumbuka tukipiga story last time, nikiwa FC nilikuwa namaliza tizi, naingia afternoon classes kutoka saa 9 hadi saa 3 usiku. So nika 2020 nika graduate, but due to COVID nika defer, nika graduate 2021. So niko na bachelor's degree in international business admin from USIU.
So nikuulize, niambie, ma players pia wanafaa kuinvest na education?
Learning ni kitu very very important, juu Mukolwe atakuja hapa akuambie kuhusu interest, usikie ni story, usikie hakuna venye nitaweka do hapa na ipoteze value na inflation, juu hujui kuna kitu kama hiyo. So other than, si lazima kila mtu apate degree, but lazima ukuwe na understanding ya kuinvest in your own education to make yourself ujue vitu zinafanyikaje. Hiyo ndio sasa ujue kwa street vitu zinafanyikaje na ujue kwa theory, alafu ukikama hapa chini ui implement. So it's very important for football players, athletes, si football players pekee, watu wako rugby lakini wako poa. Juu unajua sasa hao rugby yao huwa ilipi, so wanaichezanga kama hobby. Ndio kwa maana unapata kina Injera wako na makaratasi, juu mzee wa rugby ataingia tizi siku 3 kwa wiki. Lakini so anatoka job ndo anaingia tizi, lakini watu wa ball asubuhi 8 na baga hapo tumekimbizana, tumeenda games. So una shughuli ingine. Ndio kwa maana unapata wase wa rugby, majority of them wako na certifications, wako na job zingine. Ni juu hao ruji yao haijaweka in a place yenye wata earn from it monthly team zote. So inafanya watu wa ball tunahangaika after tumecheza. Lakini ukisikia kina Ombachi, wewe umesikia Ombachi ameteseka?
Kina the roaming chef.
Ombachi ni The roaming chef.
Inaitwaje, kuna Injera, Khayange. Yani kuna Bufa, the Buffalo.
Humphrey.
Yani unasikia, yani ukiona trajectory yao ni tofauti sana na sisi. Mbona? Juu wao walirealize hii rugby ni 1 year, 2 years. Hii rugby ni 3 years, 5 years. Alafu shughuli ingine. Na ukiretire, for example, mchezaji umeretire at 35. Wanasema man's life starts at 40. So bado hata hujaanza shughuli juu watoi bado hawajafika maseko. Majukumu bado hazijaanza kuwa nzito hiyo design. Na sisi ndio tumeacha ball. Mukolwe hata ameacha akiwa 29. Unaona, so inamaanisha for us, God ametupatia opportunity ya ku earn from a young age. So we need to make those earnings count. Make those earnings count. Hiyo do uinvest kwa education, uinvest kwa savings plan enye after sasa savings plan imemature, unaweza ingia kwa biz. Usianze kuingia biz kama bado uko ball. Si zote zita survive. Juu tena unajua Nairobi tena ni shamba ingine iko na madaktari. Umeandika msee job lakini wewe uko tizi, yeye amefungua job ndani ya job yako. So wewe unamlipia rent. Unaona? So ndio avoid tu hizo vitu zote, kuwa na business plan ama goal yenyewe unajua by the time nafika, for example mtu yeye ameanza ball akiwa 20 top flight. Anapiga hesabu ya by the time niko 28 nitakuwa na do by the time niko 30 nitakuwa na do fulani yenye itaniwezesha nikuwe na biz kiasi fulani. So kwa hizi time yenye tuko katikati anatengeneza structure za hiyo biz. Si tunarukia biz kama solution ya kutusolvia. Unaona, kila kitu tunapiga kwa hii life lazima ikuwe imepigiwa hesabu. Na hiyo ndio story na nataka sana watu wajue.
Umeongelea mtu wako utakubali acheze ball. Nimesikia ukisema mtu wangu kifana kitakwenda trials na nini na nini. Wewe utamkubali acheze ball?
Lakini hata sign mahali salary haikuji. Juu mzae anajua inafaa ikuwe aje. So unajua mtu wangu akitaka kucheza ball atacheza, but haitakuwa venye mimi nilicheza. Mimi nilikuwa naenda kujinegotiatea contract. Contract yangu ya kwanza nikienda kunegotiate FC nilikuwa mimi hapo. Kuna mabuda hapo wanasema wewe pesa itakuharibu wewe. Ndio wakupatie. Ndio wakupatie pesa kidogo. Lakini sasa mtu wangu unajua sasa mimi niko exposed to what the negotiating table should look like. So if anything nitatembea naye katika hiyo safari. Kama sitatembea naye katika hiyo safari, nataka nita involve agency yenye inajijua, inajielewa, ndio mtoi asidhulumike kwa kitu anapenda. Unapata mtoi ameenda, umepeleka mtoi akapata trials team fulani. Alafu after wiki ya kwanza atizi mtoi anakuambia hata mimi sitaki mambo ya ball tena. Mtoto wangu atateseka hiyo design.
Dhulumike.
Yeye ataenda kwa path ya ball akitaka, but in a different light. Ndio nimekuambia kutakuwa na anajisikia kuenda sijui kuna trials fulani ama opportunity fulani nje yenye naona inamfit. Naweza afford nimpeleke huko. Unaona, lakini si ati ahangaike hapo akuje Arrigo Sacchi, unajua Arrigo Sacchi? Arrigo Sacchi anakimbiza watu 12 laps na upige within sijui 12 minutes. Mtoto wangu tena aanguke jo. Tunataka yani juu mbio, hata majuu mbio iko, lakini ni mbio structured. Si we nimekimbizwa kwa hii miaka nimecheza ball.
Mbio na umetoka.
Nimekimbia. Kuna jamaa anaitwa Martin Mage, ukiona hii sina ubaya.
Lakini pale ile kiwanja ya Del Monte unakimbia mpaka ni kama jua inakuwa.
Hapo ukiwa Bidco.
Nikiwa Bidco na pre-season unakimbia ni kama jua inakwambia tafuta kazi kijana, tafuta kazi kijana. Nakwambia nimekimbizwa ndugu yangu. Hiyo mchezo sifanyi tena. Mtu wangu, as in nikisema sifanyi tena ni hairudi, haitajirudia kwa generation yenye nina raise, kwa sababu life yao inafaa ikuwe better. Structure zao zinafaa zikuwe better, system zao zinafaa zikuwe better. Juu hiyo ndio kazi yetu, kazi yangu kama Baba Amil ni hiyo. Ni ensure kwamba path yenye atataka kuenda na namrahisishia kazi. Yes, so akitaka kucheza ball atacheza, but si na the same pattern. Mtoto asihangaike kufanya kitu anataka. Mtoto asianze kusurvive.
Okay. Oh yeah.
Kama unaona venye wachezaji wetu wengine wana survive.
Yeah, true.
Atafanya kila kitu yenye coach anasema, atafanya kila kitu yenye inaitwaje, mwenye team anasema, hata kama inamdhulumu, lakini si hapo ndo anapewa paki.
Yeah.
Mimi sitaki ikuwe hivyo.
Sema player atakuwa mtumwa.
Hata useme player, usema Amil hatakuwa mtu, hawezi kuwa mtumwa.
Atakuwa mtumwa. Do you think players wana need kuwa na representatives?
Hiyo inakuanga mark ya a serious league. Mchezaji hawezi enda kujinegotiate contract. Ndio hiyo nakwambia mchezaji anaambiwa wewe ni mtoto alafu unajua culture yetu imetuambia nini? Tunafaa tuheshimu wazae. So unaona huyu mtu kama baba yako, haumuoni kama employer. So atakwambia kitu useme haya sawa. Atakwambia hata mambo ya signing fee, unataka signing, si unaishi kwa mama yako, unataka signing fee ufanyie nini? Unaona? So agent atakuja ama representative atakuja hapo juu yeye anajua benefits mchezaji anafaa apate. Unaona? Mchezaji asicheze game leo. Unaona amecheza game leo Kakamega, alafu jioni usiku wamepanda gari wanarudi Nairobi, ati juu timu inataka kusave wasipige usiku ingine. Unaona? Ukiwa na representative unaambia tu representative, hey, ni bulanda, hebu ongea na management hizi vitu change. Player welfare itakuwa taken with much more seriousness. Yes.
So what are the procedures to ya player kuwa na nyinyi, labda kusave na nini? What does it take for someone to kusave?
Ni rahisi. Ni ndo nakwambia ni hesabu za doa hapa nje watu wanazifanya in a very normal and simple manner. Juu ndio invest ama usave na kampuni yenye inafanya nayo kazi ICA, unahitaji tu ukuwe na KRA pin, ukuwe na bank account, ukuwe na phone number, na kama umesema utakuwa una invest for example 5000 for the next 10 years, hiyo 5000 unalipa kwa kampuni. Hakuna mahali mkoli anagusana na pesa yako. Unalipa kampuni kwa payment.
Oh, unapewa payment details. Wewe utakuwa unatumanga. Okay.
Kuna form una fill, alafu sasa unajua vitu saizi ni digital. Kuna app yenye iko hapo yenye kila month una update payment yako. So una track ile safari ya, kama ni safari ya retirement, tunasema by the time 5 years imefika, niko na hii do fulani yenye itanisolvia time ya retirement. Unaona? So ni hivyo tu, ni simple. KRA pin, ID, juu hatuwezi transact na mtu mwenye ako under 18.
Under 18, eh.
Yes, so ni ID, KRA pin. Ama mzazi anaweza kufungulia kama wewe ni under 18. Alafu by the time pesa ina mature, bank details tu. Na ni hivyo tu rahisi. So your first inaitwa premium is your payment. Na kitu poa na hii savings plan yenye naletea watu ni unaona for example ni ya miaka 10.
Si ndio? So for 10 years umeplan kwamba utasave do fulani. Alafu kitu ikufanyikia hapa katikati. In the event of critical illness, in the event of accidental death, in the event of permanent total disability, kuna kitu inaitwa sum assured.
Oh, yeah, nilikuwa nataka nikuulize kimfano umeumia, you can't work anymore.
Yes, umeumia, you can't work anymore. Ni sad sana story ya Otuoma. Wewe inanikumbusha yani how life can change in an instant. Mbuka boys jo bana alikuwa tu mchezaji poa.
Rooney.
Alafu akapata ugonjwa. Mungu amlaze pema, but unaona sasa kitu kama hiyo ikifanyikia mchezaji, kuna sum assured inakuwa activated. So unapewa hiyo do. Unaona? Na ni immediately.
Okay.
Si ati ukidai. Juu sasa unaona saizi mio critical illness inafanya hauwezi produce,
Huwezi
hauwezi earn.
Na huwezi invest sasa.
Hauwezi earn, huwezi invest.
Yeah, sure.
So hiyo do inakuwa activated. So ulikuwa, for example, umesave 300,000 na ulikuwa by the time 10 years ifike ulikuwa usave 1.2M. Sum assured yako inakuanga around hiyo 1.2M.
Okay.
Na iko na ni vitu zenye nimekwambia, kuna forms, kuna documents, ni kitu yenye by the time una sign hivi unajua hii ndio do fulani yenye in case kitu inifanyikie, hii ndio do nitapata. Unaona, si story, ni yani kuna actual proof. Yeah, so ni savings plan yenye inakuja na life insurance.
Okay.
Unaona? So ina guarantee hata umeona zile familia zenye mwenye anatengeneza do akipass, for example, familia huwa ina quality of life ina reduce.
Kabisa.
So unaweza chukua savings plan kuguarantee against kitu kama hiyo kufanyikia familia yako. Unaona, so in case of death, hiyo sum assured inakuwa activated, familia yako inapewa hiyo do. Unaona, na si ati do yenye umesave mpaka hiyo time, ni premium yenye ungejaza. Na hiyo ndio difference ya savings plan yetu kama ICA. Ni savings na investment plan yetu kama ICA na investment vehicles zingine. Unaona, kuna investment vehicle yenye ukidai do yenye tu ulikuwa umeweka ndo unaenda kutoa. Unaona, but sasa hii umeweka do fulani, but juu uko na hii safari na wewe mpaka hapo mbele, unapewa hiyo guarantee, familia yako inapewa hiyo guarantee, na ultimately tuna improve the quality of life kwa sababu kama brand inaitwaje, unaona zile slogan zenye kampuni ukuwa nayo ya ICA ni "With every step of the way, we are with you in every step of life." Unaona, so kwa kila step ya maisha, kwa kila milestone, kwa kila changamoto, tuko na wewe. Unaona, alafu ni flexible in that unaweza kuwa umekuwa ukilipa for 3 years, umekuwa ukiinvest for 3 years, alafu unakosa team for 6 months. So unaona ulikuwa unalipa, for example, 10,000 kwa mwezi. So hii 10,000 ina, yani unaweza adjust hiyo do to an amount that you can afford at the moment.
Okay.
Si ati sasa juu ulikuwa, for example, kwa team yenye inakupatia capacity ya
Save 10K.
ku save, for example, 50K, alafu sasa sahizi umekuja kwa team yenye unaweza ni 10K. Sasa uko na deni ya 40, una reduce tu inafika hii 10.
Okay.
Na safari inaendelea. Kenye tu ita change ni sasa ile do yenye utakuwa umefikisha. Si unakumbuka nikikwambia kwamba ni investment yako? Unaona? Yeah, so hiyo ndio safari. Na it's easy to join. It's very easy to join. Na at hapo mbele umepiga safari ya 10 years ama safari ya 15 years. Alafu hapo mbele ukakuwa na ka business idea. Naona business idea yenye inahitaji do fulani, unaweza chukua loan against amount yenye umeweka. Unaona, so si ati unachukua pesa yenye hauna, unachukua do yako.
Yeah, na hiyo safari inakuwa rahisi, so you just have to pay it within the term. Kama ulikuwa umesema ni ya 10 years, unalipa tu within the 10 years.
Okay.
So haina mambo mingi.
Na mimi sasa pande yangu mnanisort aje after hiyo 10 years?
Ati? So si inamaanisha utakuwa ume
Nikisha save, I mean nisha save, si ndio? Hiyo 10 years ikifika, pesa yangu naipata aje?
Si tulisema katika documents ni kuna bank account.
Okay, so
So one month before maturity unapigwa na ka message. Your policy is due to mature in one month.
Okay. Oh, okay.
Alafu kang ukuwe hata umeenda Ethiopia, si bora tu uko na bank account.
Okay. Okay.
Kang.
Si ati sasa juu sasa time yangu imefika. Sasa mimi ndio nakuja kupiga kambi hapo kwenu.
Ati
Ah, urudi kesho, kuna documents zinafaa tu sign.
Hasa kitu poa na ICA.
Mnaanza kuniwastia time.
Unaona ICA, for the last 4 years wamepewa triple A rating. Triple A rating ni rating ya investment companies.
Okay.
So inamaanisha how fast do you handle claims? How fast do you handle customer inquiries? So hakuna kampuni ingine Kenya imepatiwa hii rating for the last 4 years consecutively.
Okay.
ICA. So when you are, na ndo kwa maana nakwambia niko happy kwa sababu niko kwa the best place.
Uko happy ama unafanya PR mkojo?
Mimi niko happy kwa sababu inamaanisha sitasumbuana na wewe.
Uko happy? Okay.
Unaona hii dream yenye napatia wachezaji haitafika hapa katikati ikatike. Sijui kama unanipata.
Okay. Nakuget.
So hiyo ndio conversation yangu kwamba hii ni information nasema hapa ni information unaweza toa kwa mtandao. So ingia tu hapa kwa Google alafu search
Okay. I see a Lions.
ICA Lion Group, alafu search inaitwaje rating.
Okay.
Angalia juu sasa tena Kenya nakwambia, ingia u research, angalia asset base ya kampuni, angalia track record juu kampuni zote utajua kampuni kama inafanya poa kulingana na past performance, si ndio?
Okay. Oh, sure. Yeah.
So unafanya tu research yako, alafu katika hiyo research sasa kutakuwa na personalized questions. Msichana ni reach tu, alafu tunajua safari inaanzaje. So CPR ni fact.
Sababu unajua kuna time fulani, kuna kampuni fulani director chanihitaji ilikuwa inaitwa GNLD. Ilikuwa kuuza dawa sijui na manini nini yani. Alafu tulikuwa napiga hope inabidi ndio ufanye hiyo kazi, tulikuwa nafanya tao, nimetoka shule na pambana pambana. Hali ngumu upande wangu. Lakini watu wenye natoa mjomba, zinaunda Rome bro.
Inatengeneza.
Lakini mimi hali hata kurudi home ni mguu.
Unajua hali.
Lakini vile nakupiga hopes nini at this time nini hizi dawa sijui nini nini. Ndio kwa maana nikakuuliza hivyo, but kama if you have umesema imekuwa in existence for how long?
More than 60 years. We are as old as Kenya, actually.
Oh, more than 60. Yeah.
Yeah. So ni kampuni yenye iko na track record.
Okay.
Alafu pia venye nimekuambia tuko regulated na IRA, Insurance Regulatory Authority.
Oh.
So unaona ni kama venye bank wako regulated na CBK. Unaona?
Oh, yeah.
So sisi tuko regulated na IRA, Insurance Regulated Authority.
Oh, yeah.
So si story ati enye leo meli inaweza zama na do yako ipotee.
Yeah. Yeah, okay.
Juu pia hata kwa payment yenye hiyo kwa payment sheet ni kama receipt. Kuna do hapo sasa tena itakuwa imeandikwa PCF. So hiyo PCF kwa 10,000 ni kama 25 bob. But ina depend na miaka. But si ati kitu yenye itakuwa withheld from you. Ni information utakuwa nayo. So hiyo PCF ni payment to IRA to ensure that in the event kutakuwa na noma na kampuni.
Okay.
Na tumesema hakuna noma kwa kampuni juu ya venye imekuwa ikiperform in the past. But in case kuna noma, IRA inakuja ina compensate investors.
Okay.
Unaona? So ni kama ka insurance ketu pia.
Oh, okay.
So inaongeza guarantee.
Oh, ni kama guarantor wenyu sasa.
Yes. Ni kama au ni kama insurer.
Oh.
Juu hao ndio sasa wata ensure kwamba ile building yetu St George Williamson watauza na pesa itatoa hapo ilipe investors. Wata make sure kwamba building ya the main branch hapo opposite Kempinski itauzwa, watu wape shares zenye tuko nazo Knight Frank, shares zenye tuko nazo hizi kampuni zingine zitauzwa, investor apate do yake. Yes, so ni meli yenye iko secure. Yes.
Okay, that's nice.
Juu do ndio kitu muhimu.
Hiyo nayo ni ukweli.
Do ni very important, not the most important thing, but it's a very important thing in terms of improving the quality of life. So unataka pia watu utatembea nao wakuwe wasee wenye wako na track record poa.
Yeah, sure. Hiyo nayo ni ukweli.
Si watu ati kwa review ni wanakaa wakora wakora ama nini nini. Yeah, so yeah, ni kampuni poa.
Hapo hapo I get it na thanks for that. Turudi nyuma kidogo. Unajua the last time tukifanya na wewe show, it was last year, right? Hiyo ilikuwa last year, si ndio? Right. Unajua your dream was to be part of the team ya cheza AFCON.
AFCON. Nilitaka sana. Nilitaka sana, ni kitu yenye ndio kwa maana nikakwambia hiyo decision ilikuwa very heavy.
What frustrated you?
Nimekwambia jo bana, watu si ma professional na ni teams karibu karibu zote. So si ati utapata.
How did you find yourself Kakamega Homeboyz? Ilikuwaje?
Kakamega Homeboyz, inaitwaje? Shimanyula tu alinipigia after nimetoka City Stars. Shimanyula akanipigia akaniambia, "Kuja tufanye kazi bwana." Hivyo ndio wanaongea. "Kuja tufanye kazi bwana." Najua alikuwa amenitafuta nikiwa City Stars. Kama season inaendelea inaendelea, but nilikuwa under contract. So by the time sa contract yangu ilikuwa inaisha, ndio nikaamua, ah, acha nisikie Shimanyula anasemaje. Hivyo ndo nikajipata Kakamega Homeboyz.
Did he keep his word? Kila kitu mliongea, did he keep it?
Inaitwaje, contract yangu ilikuwa ya one year, sikumaliza one year. So but sasa hiyo ni kitu yenye kuna legal battle around it.
Oh, kuna issue kotini.
Kuna do yangu hajanipea. Sasa ndo nakwambia, so hiyo ni kitu yenye nafuatilia nione tutasolve aje. But sasa unaona sasa hiyo ni mimi mtu mwenye nimepata jamaa mwenye anaweza nipigania. But wachezaji wengi, wewe wachezaji wangapi unajua walisema, "Ah, hata do yangu niliacha huko." Hata mimi Wazito kabla ianguke kuna do yangu wako nilipa kaso 7.
Wengi sana.
Si ile yenye nilijilipia surgery.
Oh.
Hawakunirudishia, walikuwa wanafaa wanirudishie kwa contract. Kwa contract ilikuwa imeandikwa black and white. Ah, lakini wakasema waishia. Na hiyo time sikuwa na hiyo so 7 yenye nilitumia, ndio labda ningetumia hapa na pale kwa lawyer.
700,000.
Ah, nikasema wacha ikae, lakini ya Shimanyula haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Kwa sababu inafaa set precedence kwamba contract ni legally binding, si story. Contract haisaidii club pekee.
Nasaidia pia mimi.
Inasaidia mchezaji na inasaidia club. But sasa wewe ukiamka tu venye umeamua, alafu ufanye venye unataka, wacha basi tuende huko mbele. Alafu kama
Utakuwa sawa, ni sawa.
but bora the justice system, hizo instruments tumezi exploit
Alo.
zote. Yes.
Kwa maisha alikufrustrate sana, pole kwa hiyo.
Lakini ndio hali.
'Cause sisemi kwa ubaya, but yani I know you. Unajua mi nimekuona ukicheza, mi ni fan wako. So hii ndio siku hata mi siku expect kuona, na that's the reason hata sikukupigia simu niseme, "Hey, oya, kwani umeamua aje?"
Hakuna mtu alitarajia. Rada.
Nisema tu hata tu ni take my time, labda naweza kupigia na labda uko hata situation, alafu nigombane.
Unaona? You remember the time tukiongea kwa simu kwamba, oh, umeniangusha bana. Oh, ndio kitu nilianzia before umeniangusha mazee, wewe ni mtu wangu napenda kukuwatch na nini na nini na nini.
Nakumbuka.
So nikasema wacha nitulie kwanza.
Ni kweli.
Huyu mtu wangu kwanza a relax kwanza. Nione kwanza ama anatuchocha.
Unasema watu wamezoea kiki. Akili ni kiki.
So ile nikapigia bro ni aje? Mazee mimi bana nimeamua kuiondokea kabisa. Nafanya shughuli nyingine. Nikasema ala. Imekuwa hivyo.
Lakini maisha ya binadamu jo bana, hii ni jungle. You either adapt or die. Unanipata? Zile movie tulikuwa tunaona tukiwa watoi ni ukweli walai. Utakaa mahali penye inakufinyilia, inakuwa na kumistreat, alafu watu wenye mlikuwa nao, maisha inaendelea. Msee mwenye tuliachana na yeye, tuliachana tukiwa high school hiyo 2015. Saizi kwa corporate job amepanda ranks, life inaendelea. So it's all about wewe decision yako utaamuaje. Mi niliona after 10 years I've given enough. Ni sawa, hata na hizi frustrations I've given enough, nimejaribu yangu yote. So nikibaki hapa nitakuwa bitter. Unaona hiyo bitterness, spendi hata watu wenye ni wa bitter wala hutawapata kama mabeshte wangu. Mi sipendi hiyo fujo fujo kila time. Unaona kuna time ya fujo, lakini si kila time. Unaona, so nikaona nikiendelea hivi utapata jo bana, unashtukia siku moja tu ati akili imelock juu ume overthink.
True, true.
Hauna marafiki juu kila time wakikupata wanakupata uko kwa a sorry state. Unaona? So mental health nikaona mimi nikipiga hesabu zangu, ndio kwa maana nikapiga hiyo safari, nikapiga afu unaona nilikuwa nimeacha familia wapi?
Mtaa.
Mtaani, niko Kakamega. So nikitoka tizi hakuna mama Amil mwenye, mama Amil jo bana ndo ni kama therapist wangu.
Oh yeah.
Nikirudingi mtaani yeye ndo anani katika kupiga story nini nini, roho inatulia. Kijana ametoka huko bedroom cha amekuja ameangusha kitu, life iko fiti.
Nakurukia.
But sasa niko huko, niko peke yangu. Naona venye kunaenda hapa, kanaweza nuka. Na niko na watu, nimekwambia watu wangapi wenye wananitegemea.
Wanategemea. Uko na wife na uko na chairman.
Hao watu wawili jo bana. Nilikwambia lazima ni wasort.
Au sema au.
Lazima ni wasort. So siwezi allow kitu yenye iko sina control over idictate niingie kwa space yenye sikuangi. Juu I have to be present for them. Yes. So hiyo ndio ikakaa hivyo. Hiyo safari nikaamua
Unaenda kuwatch game weekend?
Naona kuna games huwa naona, lakini sasa unajua siku hizi niko na mimi ni cyclist. Sasa napiga masafa marefu.
Wewe na bike yako.
Mimi na bike sha kidogo kidogo niko Murang'a, sha kidogo kidogo niko Machakos, naenda nikirudi.
Weekend.
So game nikipata opportunity, Joamil pia anapenda kuonaona ball. So hapo Annex huwa anaenda game zikiwa naenda hapo tunaona na yeye Mama Amil pia mara moja moja, lakini yeye alikuwa na kamingi study juu nacheza.
Oh.
Yeye ball si shughuli yake sana.
Oh, walikuwa wanakuja tu kukupea support.
Yeah, but Amil anapenda, so mara kadhaa huwa anaenda kuona ball. Mi ni mtu kwa circle ya ball huwezi nitoa. Juu pia kwa mi ni pundit pia, so nakumbuka.
Nakumbuka.
So analysis ya magame hapa hapa. So ball yani sina bad blood na ball.
Oh, kuna bad plan watu wana run ball.
Watu wana run ball ndio kidogo hatuelewani.
Thanks my guy.
Mi nimefurahia pia zaidi.
Na appreciate sana pia kukuona. Na ikuwe hivyo, ikuwe ya heri. Hii ndio new journey, ikuwe ya heri.
Yeah. Si kuwe ni ya heri.
Ni ya heri.
Juu ina solve, inasaidia watu. Unajua bora tu una participate in making the quality of life for someone else better.
Asante.
Hiyo ni plus.
Yeah, God is happy.
Hiyo ni plus. So itakuwa fiti, ishakuwa fiti.
Amen.
Mimi na enjoy na si ya story. Hii si mara ya kwanza tunapatana. Hata last time ukinipata si nilikuwa tu na furaha hivi.
Ndio, ni ukweli.
Niko happy sana, niko at a good place.
Kuwa hivyo na saidia vijana.
Lazima, lazima, lazima.
Let's connect vijana kuwe wako kwa hii mradi na feeling vibaya player akiretire. Sisi wenye tulikupigia makofi pia sisi ndo tunakuzika, unajua ukiretire. Na sisi ndo tulikuwa kutoanisha, "Hey bro, ni aje mazee, hata leo tuna kasapa mazee, tu organize, unatu organize."
Nirushi.
Kesho ukishuka chini, alikuwa analipwa pesa mingi, alikuwa anafanyia nini? Usha alikuwa primary, analipwa pesa mingi, alikuwa anafanyia nini? Sasa hii muone ndio unataka.
Muone, muone ndio ule anadandia mat, ndio ule. Walai. Walai ni ukweli ndio bana.
Hiyo ni scenario mbaya sana nikiona maplayer wetu wakigo through.
Na unapata tena wanakuwa ni kama utapata wanahepa hata mtaa kwa sababu hakuna.
Unajua. Hiyo mtaa yenye walisaidia waliibeba during their heydays, ndio mtaa inakuja kuwaua, ndio mtaa inakuja kuwamaliza, ndio inawaongea vibaya. Umeona? So ni hivyo my guy, shukran.
So nikipata opportunity ya ku make ikuwe better, ami nitafurahia sana nikizungumza na wachezaji na wa come on board, juu unajua mimi ni vessel tu, so ni mwenye atachukua hii information, tutaona hiyo difference, tutaona hiyo difference.
Yeah.
Target yangu ni at least kwa kila team nikuwe nimesort wachezaji kadhaa kwa kila team, kwanza wenye wanaenda kuretire in the next 5 years wako na opportunity, it's never late.
Sure.
Wenye wanaanza wako na an even bigger advantage. But the story, the narrative is that ni safari ya hapa mbele na ni safari ndefu na ni safari guaranteed. So ni safari tena haitaki tena majoka. Ni safari juu ni safari refu. Wewe umeona 10 years, 10 years inakaanga fupi na tena ni refu. Sijui kama unanipata.
Ni kweli, ni kweli.
Ni safari yenye 10 years ago ndio tulikuwa tunapiga ile 2016.
Mazee
So 2015 ndio nilikuwa namaliza, for example, high school.
walikuwa maliza.
10 years ishaisha. Saizi niko na mtoi ashatoa meno.
Wala.
Anatoka kwa hiyo nyumba kama bolt. So inamaanisha the next 10 years iko tena tu hapa.
Yeah, sure.
So what we do today ita determine. Kuna kitu anaambia watu kwamba financial decision ni optional. Unaweza amua kuingia, unaweza amua kuacha, but financial responsibility hawezi hepa.
Yeah. Yeah, you know.
Mtoi akiitisha school fees, mama akiitisha kadoka emergency, hiyo responsibility itakuwa yako.
Yeah, no.
Decision ya finances ni optional. Unaweza amua uinvest, unaweza amua usave, lakini tena unaweza amua uache. Lakini the financial responsibility enye majority of the time si sahi. 5 years from now, wakati sasa utakuwa una hang boots, unataka sasa kuwa coach, ndo unaambiwa kwamba coaching course inahitaji 5,000, CAF D, alafu CAF C inahitaji do fulani, ama wewe unataka kwenda kuchukua UEFA Pro, si lazima ufly, hii do utatoa wapi kama hauna au kuweka? So inafanya ikuwe rahisi saa hii, ndio hata hiyo 5 years kama we ni msee wa kufungua biz, kama hii biz utafungua. Oh, kuna kitu siku hata nimesema, kuna shughuli, unaona hii kwa hii shughuli ya 10 years kuna plan yenye after 3 years unaweza pata do, after 6 years unapata do, alafu 10 years sasa ndio unamalizia hiyo safari. So unaona mtu mwenye ako na ka plan ka after 3 years nataka kufungua shop, kuna 20% yenyewe inaweza toka ikusaidie, ndio by the time unamaliza shop yako imeshika pia, unaona. So the financial responsibility hakuna mtu atahepa. Wewe umekuwa kwa hii life for some time, hakuna venye utahepa kulipa rent juu hatujajenga Nairobi, tumekaa mkusaka do, na mwenye alikujengea hiyo nyumba anataka hiyo do, unaona.
Sure. Kubuy food.
So hiyo responsibility lazima, but decision, it's up to you.
Sure.
Oh yes,
Thanks sana my guy, Joe.
mi nimefurahia na zinaitwaje hizi zinakwanga moto.
Hata mimi nime appreciate sana Nili
Hata ile ya last time tukiongea nitoka nikisikia poa sana.
Ya leo nasikia aje?
Nasikia fiti. Nilikuambia kazi yenye unadu, Ni kama Vini mko in spirit. Ile akikwambia kwamba kazi yenye unadu God atailipa vi serious. Juu kazi unadu inazungumzia stories za wase wa ball, stories zenye wase walicheza, wenye wanacheza na wenye upcoming, si ndio? So story yao ukiileta hapa ama ukileta saa mtu kama mimi mwenye niko na experience ya ball na sasa experience ya field tofauti, inasaidia viewers. Juu hivi ndo siku hizi tuna learn vitu na avenues kama hii yako. So mi
Amen.
nakuombea izidi ikigrow, izidi ikiexpand. Dreams zako zote zenye unataka nayo pia
Come through.
zi come through juu una touch on the important stories, the stories that matter. Na the stories that matter ni za wachezaji wetu. Hiyo ndio field yenye mi nimekuwa for 10 years. Siwezi sema ati siko affiliated na ball. Hata kwa ofisi yangu wanajua, wananiitanga ule mchezaji.
Okay.
Juu ni identity yangu, ni brand yangu. So kazi yenye mnafanya ni kazi poa sana.
Asante.
Na I wish the very best na God azidi kuwapea grace.
Amina.
Mko very hospitable.
Asante sana, asante sana.
Nimeenjoy sana. Oh yes, oh yes.
Karibu sana tena na tena na tena.
Oh yes.
Unajua.
Tutakuja tena, tutakuja tena.
Si ndio? Oya. Hope umejibamba, hope umelearn kitu. Na question ya leo ni the last team Mukolwe alichezea ni gani? Ndio aka hang boots. Sawa, hapo kwa comment mtu wa kwanza ndio ujue ndio ata get the award. So faster faster, changamka tuambie which team did he play for last. Mimi naitwa Mike Mzee, director yangu ni Jemo na Cedric. Big up sana kwako kwa ku keep it locked, kwa ku watch, unakomentia au vipi? Bado nasema mwenye unatuongelea mahali penye sisi hatuko na kwa ambassador wetu. Mungu pia ajalie, au sio bwana? Tupatane kwa the next video. Nimekam kurealize hanging around people, it doesn't always mean that they love you or they like you. Sawa. Watu wanafuga paka ili ziwasaidie kuua panya. Subscribe.